Mheshimiwa Flatei.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mbulu vijijini kuna kata tatu ambazo hazina umeme na vijiji 15. Nakubali majibu ya Mheshimiwa Waziri kwamba REA ameondoka site kutokana na kupanda umeme na kupanda gharama za umeme. Je, ni lini huo utaratibu mnamaliza wa kukubaliana nao wakandarasi ili warudi site wakakamilishe mradi huu wa REA?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Flatei kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi mwenyewe nilienda katika jimbo lake kwenda kuzindua umeme katika layer 3 round 2 na kazi ilikuwa inaendelea, na kama alivyosema ni kweli tumekuwa na changamoto hiyo, lakini tayari tumeshakamilisha taratibu za mazungumzo, na wakati wa maonyesho hapa Mheshimiwa Waziri aliwaambia wakandarasi wote serikali tayari imeshatoa pesa kwa ajili ya kuongeza ile nakisi iliyokuwepo. Kwa hiyo wakandarasi wanarudi site kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi wakiwa na uhakika kwamba serikali ya awamu ya sita itatoa pesa ili kazi iweze kukamilika.
Mheshimiwa Anatropia.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Wilaya ya Kyerwa ina vijiji 29 ambavyo bado havijapatiwa umeme, ikiwemo kata ya Nkwenda kijiji cha Kakelele, kata ya Kakanja kijiji cha Kishanda, lakini pia kata ya Rukuraijo kijiji cha Mgorogoro. Na vitaja hivi kwa sababu viko mjini. Ni lini hivyo vijiji vitapatiwa umeme?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Anatropia, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni commitment ya serikali kwamba itakapofika Disemba mwaka huu vijiji vyote viwe vimepelekewa umeme. Mabadiliko na nyongeza kidogo itatokana na changamoto ambazo wakati tunawasilisha budget tulizisema, lakini Kyerwa ni eneo mojawapo ambao mkandarasi wa Pomi and Kuya yuko site na kazi zinaendelea, na tunaamini kwamba kazi itakamilika kwa jinsi tulivyojipangia.
Mheshimiwa Waziri, asante kwa majibu mazuri.